Karibu Filamu Darasa Tanzania. Hii ni programu maalumu ambayo inadili na masuala ya elimu kuhusiana na masuala ya filamu. Basi kama wewe utakuwa hauja subscribe channel hii, fanya hivyo. Unapoangalia klipu hii kuna neno kwa pembeni yako kwa chini limeandikwa subscribe. Libonyeze hilo neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, itakuja neno all, bonyeza. Ukifanya hivyo utakuwa umesha support programu hii ya Filamu Darasa Tanzania. Utakuwa umesha support filamu zote ambazo zinakuwa zikirishwa kupitia katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Basi naomba pia uweze kuchukua linki, uweze kushare na marafiki mbalimbali, uweze kulike, uweze kucomment, vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na masuala ya filamu. Uliza maswali nasi tunaweza kukujibu. Lakini pia unaweza ukatoa maoni nasi tunaweza tukayapokea kupitia channel hii ya Steven Mapunda Film. Leo katika Filamu Darasa Tanzania tunakwenda kujifunza kitu kinaitwa nafasi ya muongoza filamu katika utengenezaji wa filamu. The position of film director in filmmaking. Hebu tuende kuangalia kidogo nafasi ya huyu muongoza filamu katika utengenezaji wa filamu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa masomo yangu, katika masomo ya nyuma nilishawahi kuweza kufundisha somo linaitwa hatua za utengenezaji filamu, Stages of Film Making. Nikasema hatua hizo zipo hatua tano. Hatua ya kwanza tukasema ni development, hatua ya pili tukasema ni pre-production, hatua ya tatu tukasema ni production, hatua ya nne tukasema post-production, hatua ya tano tukasema ni distribution. Na nilizungumzia kila hatua na vipengele vyake na mifano yake. Ukitaka kupata vizuri kabisa somo hilo, hatua za utengenezaji filamu, basi unaweza ukalitafuta somo hilo kupitia chaneli hii ya Steven Mapunda Film. Tafuta hatua za utengenezaji filamu utakuja kuona. Kwa nini nimelikumbusha somo hili la hatua za utengenezaji filamu? Nimekumbusha somo hili kwa sababu hii somo la leo ambalo tunakwenda kujifunza nafasi ya muongoza filamu ni kipengele ambacho kimetokana katika moja ya vipengele vipo katika hatua za utengenezaji filamu. Ukiangalia katika kipengele cha kwanza kinaitwa development. Katika development kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinapangiliwa pale, ikiwemo jambo la kwanza na la msingi kabisa ni kuweza kuexpand idea. Kuexpand idea naweza nikazungumzia kwamba kama kuweza kutanua wazo ambalo mtu anakuwa nalo. Katika development inakuwa nafasi hiyo ipo, lakini katika development pia inakuwa ni sehemu pia ya kuweza kuangalia film budget inakuwaje. Lakini pia katika development kuna kipengele kingine kinaitwa selection of film director. Hiki ndio ambacho nilikuwa nakitafuta katika kuchagua director ambaye atakuwa anaweza kuiongoza hiyo filamu. Kwa hiyo kama wewe filamu yako unaitengeneza kwa kufuata hatua, basi hautaweza kupata tabu katika kuifanya filamu yako iweze kuwa bora na ya kimataifa na yenye kushindanishwa na kwenye kuonyeshwa sehemu yoyote, na ukawa na ujasiri kwamba hii ni filamu ambayo nimeitengeneza mimi kama producer. Twende tukaangalie nafasi ya muongoza filamu ambaye ni film director. Huyu film director ni nani? Film director ni mtu ambaye anakuwa anaiongoza filamu katika eneo la kurekodia na ni mtu ambaye anakuwa karibu na wasanii. Huyu ndio film director. Na katika utaratibu wa utengenezaji wa filamu, film director ndiye mkuu na ndio bosi wa production. Huyu film director yeye ndio bosi wa production. Yaani yeye ndio ambaye anaweza akaamua kwamba kulingana na mazingira ya scene yalivyo na mazingira ya location, mazingira ya hali ya hewa, hii scene tunaweza tukaishuti au hii scene hatuwezi tukaishuti. Ingawaje kitanzania Tanzania director tunamchukua ni mtu wa kawaida sana, huenda tukamheshimu zaidi msanii akaamua ashuti au ashuti kuliko kauli ya director. Hiyo ni unprofessional way. Lakini in professional way lazima director aweze kupewa nafasi yake. Kwa hiyo ndio nafasi ya film director katika utengenezaji wa filamu. Hebu tuangalie majukumu ya film director katika utengenezaji wa filamu. Hebu tuangalie kidogo kwa uchache majukumu yake ni yapi. Film director yeye jukumu lake la kwanza kabisa ni kuweza kuisoma script anayokwenda kuiongoza. Lazima asome script ambayo anakwenda kuiongoza. Kwa nini asome script ambayo anaenda kuiongoza? Hii inamtengenezea yeye picha ya kuweza kujua ni filamu ya aina gani, na katika filamu anawaona wasanii wa aina gani wanaweza wakacheza katika filamu na kuweza kuportray ile idea au wazo la mwandishi ambalo alikuwa ameliweka katika script, au wazo la mtunzi ambaye alikuwa amempa script writer aweze kuandika mwongozo wa filamu, yani script. Kwa hiyo lazima director awe na uwezo wa kusoma script mwanzo mpaka mwisho, na awe na uwezo wa kuweza kufanya maamuzi na uwezo wa kuweza kutafsiri kile ambacho ameweza kukisoma. Hiyo ndio jukumu la kwanza kabisa la film director. Lazima asome script yote na kuweza kuelewa nini ambacho kinatakiwa katika hiyo filamu husika. Hiyo ni jukumu la kwanza. Jukumu la pili la film director, lazima awe na uwezo wa kuweza kuchagua watu ambao anaweza akafanya nao kazi. Film crew lazima awe na uwezo, kwa sababu yeye ndiye ambaye anakuwa, kama ingekuwa kwenye mpira, yeye ndiyo bosi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo lazima ajue katika utengenezaji wa filamu, sehemu ya lighting nani anaweza akakaa akanipa kitu ambacho nakihitaji, sehemu ya sound nani anaweza akakaa ambaye anaweza akanipa ninachokihitaji, sehemu ya location designing nani anaweza akakaa, set design nani anaweza akakaa, sehemu ya props nani anaweza akakaa, sehemu ya makeup nani anaweza akakaa, sehemu ya casting nani anaweza akakaa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anapata picha yote hiyo na kuweza kushauri kwa producer kwamba nafasi hii ningeomba akae mtu fulani, DOP awe mtu fulani, mtu wa light awe mtu fulani. Na pia inawezekana film director akawa amefika katika kazi husika au project husika, lakini hao watu wote akawakuta pale, akamkuta DOP, akamkuta mtu wa right, akamkuta mtu wa sound, akamkuta mtu wa nani. Lazima yeye hata kama anawakuta pale, lazima yeye kama director ajiridhishe uwezo au ajiridhishe nguvu waliokuwa nao watu ambao wanawakuta, ili aweze kufanya kazi katika weledi mkubwa zaidi. Lakini akifanya kinyume na hapo, kama hana uhakika na uwezo wao, kama hana uhakika na chemistry yake na hao watu, basi kazi yako haiwezi kuwa nzuri kabisa. Hiyo ni jukumu la pili la film director. Jukumu la tatu la film director ni katika kuweza kufanya kitu kinaitwa casting. Tukirudi nyuma katika hatua za utengenezaji filamu, kuna kipengele kinaitwa film audition. Film audition. Film audition ni ile hali ya kuweza kufanya zoezi la kuweza kutafuta wahusika katika filamu husika. Yaani ni kama mchujo ambao unaweza kutafuta au mchakato unaenda kutafuta muigizaji ambaye utakwenda kumtumia katika filamu husika. Kwa hiyo director lazima awe na uwezo wa kuweza kufanya casting kulingana na husika iliyopo. Kwa mfano mhusika mkuu ni fulani. Huyu mhusika ana character profile za aina hii na hii. Huyu mhusika ana muonekano wa hii, rangi yake iko hivi, anaongea hivi, anatembea hivi. Kwa lazima director awe na kitu kichwani mwake, lakini pia aweze kufanya selection ya mtu sahihi ambaye anaweza kumsaidia katika kuportray kile kitu ambacho anakiona kwenye script. Kwa lazima awe na uwezo wa kufanya film casting. Hii film casting, kitaalam kunakuwa na mtu maalum ambaye huyo anafanya masuala hayo ya casting, lakini huyu mtu lazima awe na mawasiliano ya kutosha na director husika. Lakini huyu mtu lazima awe na mawasiliano ya kutosha na director husika. Hawezi kufanya yeye bila kumshirikisha director. Kwa hiyo director lazima awe na jicho la mbali sana la kuweza kuona cast hii inaweza ikafaa sehemu fulani au haiwezi kufaa sehemu fulani. Hilo ni jukumu lake kama director. Jukumu lingine la director ni lazima aweze kujiridhisha aina ya vifaa ambavyo vinahitajika katika utengenezaji wa filamu husika. Unapoitazama filamu lazima uweze kujua filamu hii ni filamu ya aina gani, ni filamu ya mapigano au ni filamu drama ya kawaida au ni filamu ya aina gani, eh? Kwa sababu pia kuna aina tofauti tofauti za filamu. Kama ni filamu ya mapigano, inamaanisha kwamba lazima Uweze kujiridhisha vifaa ambavyo vinaweza vikasapoti filamu ya mapigano vinaweza kupatikana. Na kama ni filamu ya drama ya kawaida, haina mapigano, haina misukosuko, haina nini, lazima director pia naye aweze kujiridhisha kwamba hiki ambacho nakwenda kukifanya, je, vifaa vyote vinapatikana? Je, vifaa vyote vinaweza vikanisapoti kile ambacho naenda kukifanya? Lazima hicho kitu aweze kujiridhisha kabisa. Ingawaje katika utengenezaji wa filamu kuna watu maalum ambao wapo kwa ajili ya kuweza kutunza vifaa. Kuna watu ambao wako maalum kwa ajili ya kuweza kutunza vifaa, lakini yeye lazima au watu waripoti kwake na yeye ajiridhishe kuhusu vifaa. Nafikiri unaona nafasi kubwa ya director katika utengenezaji wa filamu, kwamba kila sehemu yeye anahusika katika hiyo utengenezaji wa filamu. Jukumu lingine la film director ni kuweza kufanya kitu tunaita table reading. Table reading ni hatua ambayo huwa inafanyika katika stage ya utengenezaji filamu kwenye kipengele cha pre-production. Kwenye pre-production kuna kitu kinaitwa table reading. Table reading ni nini? Table reading ni ile hali ya kuweza kukaa chini na wasanii husika au wahusika ambao watacheza kwenye hiyo filamu na kuweza kupitia script neno kwa neno, mstari kwa mstari kwa ajili ya kuweza kujipatia kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kama director lazima uwe na uwezo wa kukaa na wasanii na kuweza kufanya table reading na kuweza kufanya discussion na wasanii wako kwamba bwana, hii script inasema 1 2 3, lakini wewe unaionaje? Kwa hiyo character anaisoma ile script, anapoisoma ile script kuna kitu kitaalamu tunaita drilling and kuna kitu tunaita drilling na kuna kitu tunaita blocking. Umeona? Drilling and blocking. Kwa hiyo msanii anapokuwa anaisoma ile script anafanya kitu kinaitwa drilling. Anapofanya drilling, wewe kama director unapokuja kumwangalia msanii ambaye ameisoma ile script, lazima uje kumtengenezea kitu kinaitwa blocking. Blocking ni nini na drilling ni nini? Drilling ni ile hali ya kuweza kuchukua maneno ambayo yameandikwa na mwandishi katika script na kuweza kuyaweka katika ufahamu ili aweze kukaa na kuyafanya kuwa yako. Yaani usio unaongea script kama unayasoma. Nimesema na wewe utakimbia peke yako. Hapo unasoma script. Nimesema na wewe utakimbia peke yako. Yaani yafanye yale maneno kwenye script yaweze kuwa ya kwako, uyazungumze yawe ya kwako. Kwa hiyo inaitwa drilling. Lakini blocking, ambayo sasa hii blocking inakuja kutengenezwa na director. Blocking ni nini? Blocking ni ile hali ambayo inakuwa inatengeneza mazingira ya msanii kwa msanii au msanii na location husika kuweza kumtengenezea gap kwamba katika kufanya hiki, ukiwa umefanya katika hatua kama hii, kinachofuata kitakuwa ni hiki. Baada ya hiki kitakuja kitu fulani. Utatembea mpaka sehemu fulani, ukifika sehemu fulani utaangalia chini. Ukiangalia chini utaona pete ina damu, utaiokota ile pete, utairusha. Ukiirusha ile pete itagonga ukutani, itageuka kuwa nyoka. Yaani kuna vitu ambavyo unakuwa unavitengeneza hatua kwa hatua. Hapo ndo unatengeneza kitu kinaitwa blocking. Kwa hiyo pia ni jukumu la director. Kwa hiyo director ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya filamu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, akasema kwamba yeye alipokuwa amesoma aliambiwa kwamba assistant director ndiyo mtu ambaye anafanya kazi kubwa kuliko film director. Inakuwaje tunasema kwamba director ni bosi wa production wakati tunaona kwamba assistant director ndio anafanya kazi kubwa kuliko film director? Nikamwambia uko sahihi, wakati wa mchakato wa kushuti filamu assistant director ndio mtendaji mkuu katika kuifanikisha ile filamu, lakini haimaanishi kuwa director hana majukumu, haimaanishi kuwa director hawajibiki, lakini hicho kitu ni kwamba director anakuwa ameshakiandaa mazingira ya hicho kitu kwenda kukifanya, lakini kwenye utekelezaji director anamtuma assistant director, kwa sababu assistant director ndiye ambaye anaenda kuona rehearsal ya waigizaji. Assistant director ndiye ambaye anakwenda kuona performance ya waigizaji, anakwenda kuona hali za waigizaji wakoje, wanawezaje kuipokea hiyo script husika, wanawezaje kucheza kwa siku husika. Kwa hiyo hayo yote assistant director anayafanya, lakini anayafanya kutokana na maelekezo ambayo yanatoka kwa film director. Kwa hilo lazima ulizingatie kwamba ni kweli katika mchakato wa kurekodi filamu assistant director Ana majukumu makubwa zaidi katika utengenezaji wa filamu, lakini haimaanishi kwamba film director hana majukumu au film director majukumu yake ni machache. No, yeye ndio anakuwa responsible kwa sababu ile filamu inapokuja kuharibika, lawama zote na kila kitu kinakusanyika kinakwenda kumzungukia film director. Kwa film director ndiye ambaye anakuwa na majukumu hayo ya kuweza kupokea lawama au kupokea pongezi ya kazi husika. Ngoja nikudokeze kitu kingine ambacho labda ulikuwa ukifahamu. Unapokuwa unafanya filamu na director anapokuwa anaiongoza ile filamu, inamaanisha kuwa ni kweli filamu inaweza ikawa ya producer au inaweza ikawa ya kampuni fulani. Lakini ile art ambayo imetumika pale, ile sanaa ambayo imetumika pale, ile inakuwa ni mali ya director. Ile inakuwa ni mali ya director kwa sababu ametumia sanaa yake, ametumia ujuzi wake kuweza kufanya maandishi yakawa katika picha jongefu. Kwa hiyo ile haki ya ile sanaa inakuwa ni haki ya director. Na ndio maana kama wewe utakuwa ni shahidi katika hili, hata ukienda kutafuta copyright, ukiingia COSOTA, ukiingia wapi, utaambiwa kwamba tunaomba tuweze kupata mkataba wako wewe na director aliyeongoza hii filamu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wanataka watunze haki pia za director ambaye ameweza kuifanya hiyo kazi, ameweza kuonyesha sanaa yake. Sanaa ya msanii ni kuweza kuportray kile kitu ambacho anaelekezwa na director, lakini maelekezo yale ya director ndiyo sanaa yenyewe ambayo director anakuwa na haki nayo. Hilo pia ni jukumu la film director. Yawezekana ulikuwa unamchukulia director tu kawaida, au wewe ulikuwa na director unachukulia tu kawaida, ufuati utaratibu, uangalii namna gani ya kuweza kufanya kazi bora, lakini hilo ni jambo pia ambalo unatakiwa ulizingatie sana. Kwa hiyo katika hii table reading ambayo tulikuwa tunaizungumzia, hii table reading ambapo msanii na director wanakaa sehemu moja, hapa katika table reading inawezekana unaweza ukapunguza vitu au unaweza ukaongeza vitu. Umeona? Unaweza ukapunguza vitu au ukaongeza vitu. Na hivi vitu vyote vinakwenda kwa makubaliano ya director husika. Director husika yeye ndiyo ambaye anaweza akapitisha kwamba okay, hili jambo tuliondoe au hili jambo tuliache au hili jambo tuliboreshe kwa namna gani, namna gani, namna gani. Hilo pia ni jukumu la director. Director pia jukumu lake lingine ni kuhakikisha kuwa location ambayo inakwenda kutumika kwa ajili ya kurekodia filamu inafanania na ile picha ambayo ameiona katika script husika. Director ana uwezo wa kuikataa location. Hili ni gumu sana kibongobongo, kwa sababu unakuta kibongobongo bwana, director ukikataa location, producer hakuelewi. Na sio kabongo wote, baadhi ya maproducer wanakuwa hawakuelewi, lakini kiprofessional director ana uwezo wa kuaccept location au kukataa location husika. Anaweza akaikubali au akaikataa. Kwa hilo pia ni jambo ambalo lipo mikononi mwa director. Director ana uwezo huo wa kuweza kuamua location hii inaweza ikafaa au location hii inaweza isitufae kulingana na maudhui husika ambayo tunakwenda kuyawasilisha katika utengenezaji wa filamu. Hii ni Filamu Darasa Tanzania, na hapa ndipo ambapo tunajifunza kuhusiana na mambo ya filamu. Kama wewe unakuwa hauja subscribe channel hii, basi fanya hivyo. Bonyeza alama ya subscribe, itakuja alama ya kengele ibonyeze, itakuja neno all, bonyeza hapo. Basi ukifanya hivyo unakuwa umesupport sana channel yako hii ambayo inakuletea elimu kuhusiana na masuala ya filamu. Leo hii tunaendelea kumwangalia film director. Film director ni nani? Na tumeshaanza hapo na tunaendelea na masomo yetu kama ilivyo ada. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo tulikuwa tunalizungumzia la film director. Jukumu lingine la film director, yeye pia inatakiwa aweze kujua aina ya filamu husika ambayo inakwenda kushutiwa. Hii filamu ni aina gani ya filamu? Kwa sababu pia katika filamu sio zote zinakuwa za aina moja. Filamu zinatofautiana. Kuna aina tofauti tofauti ya filamu. Kwa lazima director pia ajue script niliyosoma ni aina gani ya filamu miongoni mwa zile aina za filamu. Hili ni somo ambalo linajitegemea. Ipo siku tutakuja tutalidiscuss vizuri vizuri kabisa kuona kuna aina ngapi za filamu. Na tofauti yake ipoje, ni filamu ipi na ipi. Umeona? Tutaangalia katika masomo yanayokuja. Lakini hili pia kwa director lazima ajue kwamba hii ni aina gani ya filamu. Lakini pia kabla tujamweka director, tukirudi kwa producer.
Hapo kuna kila haja ya kuweza kuangalia, kwa sababu pia madirector, sio madirector wote wanaweza kudirect kila aina ya filamu. Kuna madirector wengine hawawezi kudirect action movie, kuna madirector wengine hawawezi kudirect drama, lakini pia kuna madirector wengine wanaweza kudirect vyote. Kwa hiyo lazima producer pia uwe vizuri katika kufanya selection of director ambaye atakufanyia kazi hiyo. Lakini pia director ukishakuwa tu umeweza kuisoma hii script, unaweza ukaletwa pale bwana ukamwambia hii script bwana ni action movie, lakini kumbe katika script nzima unakuta kwamba scene za action zipo mbili tu, afu zingine zote ni za kawaida tu. Unasema hii sio action movie, hii katika ni drama ya kawaida, lakini pia ndani yake kuna ki action ambacho ni kwa uchache sana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata kwenye selection ya film crew itakuwa ni rahisi sana kwa upande wako wewe kama director. Kwa hilo ni jambo la kuzingatia sana katika utengenezaji wa filamu. Kwa leo naomba tuweze kuishia hapa. Tumeangalia nafasi ya director na majukumu ya director. Nikuombe tu wewe ambaye ni msanii, nikuombe wewe ambaye ni producer, heshimu nafasi ya director. Nikuombe wewe director, jaribu kukaa chini na kufuatilia sana ethics of film director, ethics of directing a film. Lazima uzifuatilie kwa umakini sana ili uweze kufanya kazi bora na kazi nzuri zaidi. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.